Yale makundi ya madiwani, makundi ya mbunge, makundi ya viongozi kwenye nafasi mbalimbali, hata viongozi ndani ya chama wakati wa uchaguzi wa chama. Makundi hayo sasa hivi tuyaunganishe ili kuhakikisha tunatengeneza nguvu kushinda katika uchaguzi unaokuja. Sasa wito wangu ni kwamba makundi haya viongozi washapatikana. Kama kuna mtu alikuwa hamtaki mbunge, kuna mtu alikuwa hamtaki diwani, kuna mtu alikuwa hamtaki mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, pamoja na wengine waliochaguliwa katika nafasi mbalimbali za chama kwenye mkoa na wilaya, watu hao uchaguzi umekwisha na ndio viongozi. Tunaomba ushirikiano katika hayo makundi, makundi yavunjwe. Hawa viongozi tuliowachagua waendelee kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa.
Kuna watu wanauliza, bora CCM imechukua muda mrefu madarakani? Nikasema jamani, hata mkisoma vitabu vile vitakatifu wanasema waheshimu baba na mama upate nini? Kama CCM inaheshimu watu wake na inawapa huduma inaishi, kuna neno.
Inasimamia misingi mikuu mitatu: haki, utu, usawa. Ndio maana ahadi za CCM, imani za CCM ni tatu. Ya kwanza, binadamu wote ni sawa. Ya pili, kila mtu anastahili kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Ya tatu, ujamaa na kujitegemea ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio huru na sawa. Mheshimiwa Spika, mnaiongoza CCM kama mjumbe wa kamati kuu mkimsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kutengeneza misingi mikuu ambayo CCM inasimamia. Na mimi nataka niseme, chukua nafasi hii kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuweka mbele maslahi ya taifa letu, maslahi ya wakulima na wafanyakazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo CCM katika bendera yake imeweka nyundo na jembe kuthibitisha kwamba chama hiki pamoja na kuwa mtetezi wa haki za binadamu na maendeleo ya watu kwa ujumla, lakini inaweka kipaumbele katika swala zima la wakulima na wafanyakazi, kuitoa nchi hii kutoka uchumi ulio nyuma, uchumi tegemezi, na kulipeleka taifa hili katika uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea.
Tangu ilipozaliwa mwaka 1977 na kazi iliyofanyika na serikali yake kwa kipindi cha miaka 47, kwa kila nyanja, kwa kila sekta kuna mabadiliko na maendeleo makubwa, na ndio maana hata watu hawa hawakuwa hivi, hata mavazi yao leo yamebadilika. Kila mtu amekuwa na mapenzi siku hizi na kuvaa vazi la rangi ya kijani na rangi ya njano, alama za chama.
Katika kipindi hichi kifupi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeleta katika mkoa wa Manyara zaidi ya shilingi bilioni 535 katika miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Fedha hizi nyingi zimekwenda kwenye miradi ya afya, elimu, miundombinu, maji, lakini pia haijakosea kwenda katika miradi mbalimbali ambayo inagusa vijana pamoja na wakina mama ambao kimsingi ndio kundi pendwa katika nchi yetu.
CCM makao makuu kimeelekeza mambo yafuatayo yafanyike wakati wote wa maadhimisho. Kwanza, tumeelekeza tufanye semina za uongozi kwa viongozi wa mashina, viongozi wa matawi, viongozi wa kata, na hii ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika kutoa agizo hili, ndugu mwenyekiti, baadhi ya wilaya wameanza kujipanga kwa ajili ya kutoa mafunzo kwenye mashina, matawi na kata, na lengo kubwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ndugu mgeni rasmi, usimamizi wake mkubwa upo ngazi ya tawi, lakini kata na kwa karibu sana ngazi ya wilaya. Kwa hiyo lengo la semina hizi, ndugu mgeni rasmi, ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Lakini pia tumeelekeza, ndugu mgeni rasmi, kwenye sherehe za mwaka huu tuhamasishe ujenzi wa ofisi za chama za matawi. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wetu kwamba tuhakikishe kila tawi kwenye wilaya hii lina ofisi ya chama, kila kata ina ofisi ya chama. Lakini tutoe wito kwa mkoa mzima wa Manyara kuhakikisha kwamba ngazi zetu zote za uongozi zina ofisi za chama kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya Chama cha Mapinduzi.
Ndugu mgeni rasmi, tumeelekezwa wanachama pia katika maadhimisho haya tushiriki shughuli za kijamii kama michezo, kuwatembelea wagonjwa, kutoa misaada ya kibinadamu, kuchangia damu na usafi wa mazingira. Nikueleze ndugu mgeni rasmi, kulikuwa kuna michezo hapa na leo utatoa zawadi kwa washindi. Captain, sogea, sogea. Captain yuko wapi? Asante sana. Atapata zawadi ya mpira mmoja. Hongereni sana, hongereni sana. Captain asogee mbele. Captain, hongereni sana.